Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Ni wako Bini Saidi Mwanza kwenye microphone, na leo tumekuletea mgeni ambaye ni jina lake utalipata hapa kwenye BIN K TV. Kwa hiyo sitaki kukuambia jina lake kwa maana yeye peke yake ataweza kujitambulisha. Na leo ni kipindi cha uzalendo wa nchi, yani kuwa mzalendo wa nchi, na ndugu yetu hapa ni mzalendo wa nchi, na ndio maana amefika hapa kwenye BIN K TV Online kwa sababu ya kuzungumzia nchi yake. Anapoiona anahuzunika sana kwa mambo ambayo yanapitika pale kwenye nchi yake, na ndio maana ameweza kusimama kama mzalendo na kuja kuzungumzia hapa kwenye BIN K TV. Habari yako ndugu?
Salama.
Uko sawa kabisa?
Ndio, niko salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Aligashe ya Mungu Adrian Frederick.
Aha. Okay, Aligashe, wewe umetokea wapi?
Mimi nyumbani ni Uvira.
Umezaliwa Uvira.
Nimezaliwa Uvira.
Uvira ni wapi?
Uvira ni DRC Congo.
Okay, hapo tumekuelewa sasa, maana ukituambia Uvira tutaanza kufikiria vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo kama umetuambia Uvira ni Kongo, basi karibu sana kwanza na kujoin us kwa siku ya leo.
Yeah. Asante.
Okay, vipi sasa kuhusiana na umekuja hapa kupresenti Uvira, na kipi ambacho kinakuhuzunisha unapoona Uvira?
Mara ya kwanza mimi ni mwenyeji wa Uvira.
Okay.
Nimezaliwa Uvira, nimekulia huko.
Okay.
Hata kama tunakuja kuzeekea Marekani, nimekulia Uvira.
Okay. Okay.
Mara pili nahuzunika sana kulingana na jinsi muji wa Uvira unavyoharibika na maji ya Mulongwe na maji ya Kavimvira.
Mhm. Mhm. Okay.
Serikali yupo pale Uvira lakini hawashughulikii.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kilikuumiza zaidi ni maji, kwa sababu watu wanaumia kulingana na maji. Serikali haiweki mifereji kwa sababu ya maji kupita.
Mara ya kwanza mimi yani macho yangu yako Uvira kila siku,
Okay.
na kinachoendelea Uvira napewa taarifa kila siku, napewa taarifa, kuna picha, yani nina ushahidi kamili wa kutosha.
Mhm.
Kuna picha ambazo ninapata kila siku za Uvira. Uvira mara kwanza kumetokea flood, maji, mvua iliwahi kunyesha, nafikiri umewahi kusikia taarifa hiyo.
Mhm. Okay.
Maji kuna mtoni ambao unaitwa Mulongwe uliwahi kufurika ukaingia kwenye, ukajigawa vipande viwili. Kipande kimoja kikaelekea Mulongwe na kipande kingine kikaelekea mfereji mwingine ukajimwaga sehemu inaitwa Kasenga na sehemu ambapo inaitwa Mkulima.
Okay.
Sasa watu, kwa sababu maji ilimwangika watu, ilikuwa ni mamida ya saa 6 za usiku, watu wamekwisha kulala.
Mhm.
Sa watu wengi walikufa kupitia maji hayo. Watu walishindwa kutoka ndani ya nyumba kwa sababu mchanga na mawe ilikuwa imezuia milango, lakini watu hawakupata msaada wote. Hapa wiki nafikiri kama si sahau, kama wiki moja wiki mbili imepita, Kavimvira, kuna mtoni wa Kavimvira
Mhm.
umejaa, umeingia kwenye nyumba za watu na umeua watu, watu wamekufa pale Kavimvira siku hizi.
Vizuri sana. Kwa hiyo wewe unataka kuzungumzia hasa hasa nini? Serikali ifanye nini kwenye nchi ya Uvira?
Mimi ambacho nahitaji kuzungumzia ni kuhusu serikali ambayo yupo pale Uvira kama commissaire des zones
Mhm.
na viongozi wengine hawashughulikii raia ya Uvira kuwasaidia kuwapatia makao mazuri, ama kitu cha muhimu zaidi ni kuhofia
Mhm. Sogelea microphone vizuri sana.
uhai wa mwananchi.
Okay.
Na kitu cha pili, ingetakiwa ile mtoni wa Mulongwe waujengee ukuta. Wa China walikuja pale walijenga, lakini waliwaondoa.
Hawakumaliza na hawakufanya chochote, waliweka mawe wakaondoka. Sasa serikali inafanya nini? Misaada imekuja, imeenda Uvira, lakini hawakushughulikia watu kusema kitu cha muhimu. Wanajua tatizo lipo pale kuhusu mtoni wa Mulongwe, na mvua ikinyesha lazima mtoni wa Mulongwe utajitupa kwenye watu. Lakini serikali inafanya nini? Serikali inashughulika na nini? Imejua watu wamekufa tayari na mtoni wa Mulongwe, na kila mara mvua ikinyesha lazima mtoni wa Mulongwe unajitupa Kasenga, unajitupa Mulongwe. Serikali iko pale haishughuliki.
Kwa hiyo unahitaji nini? Au unahitaji serikali ifanye nini hasa?
Mimi nahitaji serikali, kitu ambacho nahitaji ishughulike kujengea ukuta mtoni wa Mulongwe ili watu wasikuwe wanahama kila mara. Hiyo imehuzunisha sisi watu wa Uvira tunaishi kwenye nchi za nje, kwa sababu nikiwa huku familia yangu iko Uvira, haina raha. Wanahama leo, wanaenda kulala kwenye shule, wanaenda kulala kwenye makanisa, hainipi raha. Serikali iko pale, ndo nchi. Wanafanya nini kwa wananchi? Ha? Wananchi kwa sasa hivi, masomo kwa sasa hivi, leo mimi nakupa taarifa ambayo iko kwa sasa hivi. Jana Mulongwe imejaa tena. Jana nafikiri ilikuwa kati ya tariki 18 ya mwezi wa 12, tariki 19, tariki 20. Mulongwe umejaa na umejitupa tena Kasenga. Watu wamehama sana. Kwa sasa hivi taarifa hii niko nakupa, watu wako kwenye mashule hawana sehemu ya kwenda. Angalia kule Mwaveni Mkulima, watu wote, hakuna mwenye amebaki kwenye Aveni Mkulima kwa sasa hivi. Ha? Sasa viongozi wa Uvira wanafanya nini? Hawasikilii wenyeji wa Uvira huruma. Ha?
Okay, kama umesema viongozi ambao wanatuongoza kule Kongo na wanaona majanga kama hayo yanatokea na hawafanyi kitu. So nyi kama watu wa Uvira mnahisiaje? Mna kitu cha kuamua ama ambao wanaishi kule wanaamuaje mkiongea nao?
Sisi unajua mtu unapoishi nje hata uweke maamuzi yataishia kwenye mdomo.
Okay.
Unasikia? Maamuzi kama hauishi kwenye nchi ni vigumu kuweka maamuzi, ila ni kutoa, yani kuomba radhi kwenye viongozi ambao wako pale,
Ama kuomba msaada.
kuomba msaada kwenye viongozi washughulike kusaidia wananchi wa Uvira, kuwajengea mtoni wa Uvira, waweke ukuta tafadhali, kwa sababu ile inatuumiza pale Uvira. Wananchi wamepoteza viwanja sehemu, manyumba, yani wamepoteza, na kuna mali nyingi, na kuna watu hawezi jua nyumba ilikuwa sehemu gani, lakini wale watu kwa sasa hivi wanahangaika na serikali iko pale.
Mali nyingi kabisa.
Na
Kwa hiyo watu wamepoteza mali zao, serikali imesaidia nini kwa wale wote ambao walipoteza watu wao, wakapoteza mali, manyumba, serikali imewasaidia nini?
sasa kitu nitaweza sema kama sisi ambao tunaishi kwenye nchi za nje, tumejaribu kutoatoa michango, kamati ya Wafulero sehemu zozote ulimwenguni mahali popote, tumejishughulisha kutoa mchango ili kusaidia baba, mama, dada, kaka, wajomba, shangazi ambao wamebaki huko wanateseka na mafuriko ya maji. Lakini sasa na kenye kipo, serikali imetoatoa mchango midogo, lakini ile mchango haiwezi kutosha kwa mwananchi, kwa sababu mwananchi kitu ambacho anachohitaji amani, aishi kwenye upango wake na amani, aishi kwenye nyumba yake na amani, sio alale leo anaposikia mvua inanyesha usiku anasema tena maji inakuja. Unasikia pale hana amani. Kitu ambacho cha muhimu kuhusu viongozi ambao wanatawala pale Uvira kwenye mji wa Uvira ni kuomba wawasiliane na viongozi wa serikali Rais wa serikali, viongozi ambao wanaongoza jimbo la Kivu, Sud Kivu,
Mhm. Mhm.
wasaidizane kujenga mtoni wa Uvira wa Mulongwe.
Okay.
Yeah. Waweke ukuta kwa sababu Wachina walikuwa wamekuja kujenga, lakini ni kama waliwatoa, hawakufanya chochote tena.
Okay.
Nasikia.
Tumezungumzia mengi sana kuhusiana na maji na watu pia wa Uvira wanalalamika kuhusiana na mabarabara. Hiyo wewe unazungumziaje pia wewe kama ambaye unaishi nje ya Uvira na hasa hasa unafuatilia Uvira kwa sababu kuna ndugu zako, familia nyingi iko kule na watu pia marafiki pia wako kule, lakini bado wanalalamika mabarabara. Wewe unaweza kuzungumzia haje na kuambia serikali wafanye nini?
Kuhusu hapo umeongea ukweli na umegusa sehemu nzuri. Kuhusu barabara, mimi nina picha nzuri ambazo nimeona pa Uvira. Kweli barabara zimeisha. Unajua kwenye barabara Uvira hapo kitambo barabara zilikuwa na lame, kwa lugha yetu ya Kifaransa tunaita goudron.
Mhm.
Zilikuwa na hiyo lame ambayo inaitwa goudron.
Mhm.
Kwa sasa hivi ukitizama kwenye barabara, yani hazina goudron, yani barabara, yani unakuta barabara hazina tena goudron, goudron imeisha.
Yaani matope sasa hivi.
Yani imekuwa ni mvua inaponyesha, na ndio maana unasikia nyumba zinaenda na maji.
Mhm.
Mvua inaponyesha barabara hazina mifereji na barabara hazina tena nani goudron. Hiyo inaita tena kabulimbo.
Mhm.
Mvua inaponyesha, yani yale maji ya mifereji yote yanajimwagia kwenye barabara. Sasa ile inakuwa ni kuleta madhara, na ile itaweza sababisha hata, kwa sababu ile maji inapotembea vile inashuka kwenye mtoni wa Mulongwe, na inaposhuka kwenye mtoni wa Mulongwe inapasua njia tayari, na Mulongwe anapojaa pale, Mulongwe anakuwa na njia ya kusema ajishushe ama aingie kwenye nyumba za watu. Serikali inajua na inaona kinachoendelea,
Okay.
lakini serikali haifanyi chochote. Ha? Haifanyi chochote. Pale tuko na port ambazo zinafanya kazi,
Mhm.
tuna douane iko kwenye mji mkuu wa Bujumbura, inagawa Bujumbura na Uvira.
Mhm. Mhm.
Pale kunaingia pesa za kutosha. Poro inaingiza pesa nyingi sana. Kuna vitu vingi biashara vinaingia pale. Ha? Wanapata tax nzuri pale. Lakini zile pesa zinaingia kwenye duani na zile pesa zinaingia kwenye poro zinasaidia nini wananchi wa Uvira? Wananchi wa Uvira wanateseka. Ukitizama soko hazijengwi, ukitizama barabara hazijengwi, ukitizama maji hayo tayari yameua watu, maji bado yanaendelea.
Okay, vizuri sana. Nikikumbuka Tanzania mwaka uliopita, kama sijakosea, mwaka huu ama mwaka uliopita, walifanya watu wengi walifariki na kimbunga cha maji.
Ndio.
Kuna boti fulani ambayo iliweza kuzama na watu waliookolewa, lakini Rais John Pombe Magufuli alitoa msaada kwa wale wote ambao walifisha na kuwazawadia pesa kama kila familia milioni milioni.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ya Kongo ilifanya aje kwa wale wote ambao walipoteza ndugu zao kwa yale maji ambayo yalitokea Uvira?
Kuhusu hilo mimi sina taarifa yoyote.
Mhm.
Siwezi toa taarifa yoyote kuhusu hilo jambo kwa sababu sikulifuatilia. Kipindi hicho nilikuwa nimesafiri Uingereza, sikuwepo.
Mhm. Okay.
Sasa nimewahi kusikia habari hiyo, lakini sikuifuatilia kwa sababu nilikuwa niko busy sana na shughuli za safari.
Mhm. Okay. Alright.
Yeah.
Vizuri sana. Na kipi ambacho unaweza kuambia serikali na wakaaji pia wa Uvira?
Mimi kitu kama msaada wangu Nitaweza kuambia ndugu zangu, familia zangu zote, kwa sababu wananchi wa Uvira ni familia yangu.
Maana wewe ni mzaliwa wa pale pia.
Mimi ni mzaliwa pale na kila mtu yeyote ambaye anaishi Uvira ni familia yangu, kwa sababu mtu yeyote ambaye anaishi Uvira anapopatwa matatizo kama maji, kuingiliwa na maji, nasikia uchungu sana, inaniumiza yeah.
Okay.
Sasa na kwa hilo mimi ambacho nitaweza kuambia wananchi wa Uvira zaidi ni kuomba Mungu zaidi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ambaye anamlinda mwanadamu, na inajua kuna matatizo itaweza tokea, lakini ukimwomba Mungu, Mungu atasaidia. Na zaidi ni kuomba radhi au viongozi ambao wanatawala Uvira, kwa sababu msaada unapotoka Kinshasa kuhusu, yani kwenye maraisi, inatokana na viongozi ambao wanatawala pale kwenye matatizo inatokea, kwa sababu wao ndio wanatoa taarifa.
Uvira. Tuseme madepite.
Yeah. Madepite kwanza, taarifa zinatoka kwa commissaire de zone, unasikia, ndio mwenye anapana taarifa Bukavu kwenye nani wa jimbo la Bukavu, nani wa Sud Kivu. Sud Kivu naye anatoa taarifa Kinshasa. Sasa mimi ningesema jameni, inabidi wasaidie wananchi wa Uvira. Kitu ambacho nahitaji mimi, kitu ambacho nahitaji zaidi, wawajengee ukuta wa mtoni wa Mulongwe na mtoni wa Kavimvira, na pia wajenge barabara ya Uvira. Barabara ya Uvira imeharibika ndugu yangu, ni aibu, ni aibu kwa sisi wananchi wa Uvira. Wageni wanapoingia Uvira wanatizama tu, tuko sehemu za nje tunasema Uvira ni mji mzuri, lakini ukitizama Uvira ni aibu. Watu wa Burundi, Bujumbura wanatucheka. Ha?
Okay. Vizuri sana. Mi ni kushukuru sana kwa muda wako pia na nitatamani pia tuendeleze kipindi hiki maana muda umeenda pia.
Asante. Ndio.
Tutaendeleza kipindi hiki kwa siku nyingine, kwa maana wewe naona kwamba ni mwananchi ambaye unafuatilia nchi yako na unafuatilia sehemu ambapo umetokea pia, na wengine ambao wanasahau nchi zao na kukalia kula raha na wanasahau nchi zao na matatizo ambao watu wanaipata kwenye nchi zao. Kwa hiyo ndugu yetu amekuwa ni mfano mzuri sana kuja kuintroduce hapa nchi yake ama sehemu ambapo ametokea pale Uvira. Kama serikali inaweza kuona video kama hii, japokuwa hawasikii Kiswahili, na wale ambao wanasikia Kiswahili, maana Uvira wengi sana wanaongea Kiswahili na pia wanaweza kufikisha malalamiko haya ambayo ndugu yetu ametoa kwa president pia. Na nitashukuru sana kama president ataweza kutekeleza malalamiko yote ambayo wananchi wa Uvira wanayoyapata, hasa hasa maji yanayosumbua sana na mtoni kujaa maji yanaweza kutoka kwenye mto na kuwafata wananchi kwenye manyumba zao kama ndugu alivyosema. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante. Asante, asante bwana mtangazaji.
Asante sana. Bwana, tulikuwa na ndugu ambaye ni mkaaji wa Uvira lakini anaishi hapa Marekani, Sioux Falls, South Dakota, na alikuwa hapa kuja kupresent nchi yake Congo DRC, ama Congo kama tunavyojua DRC, tunaitaga DRC kwa kufupisha, hatuwezi kuita Congo ama nini, tunapendaga sana kuita DRC kulingana ndio kifupi kya Congo. Kwa hiyo sisi tunakutakia maisha marefu wewe mkaaji wa Uvira. Tunakuomba tu uendelee kulalamika kwa sababu ya nchi yako, endelea kupigana kwa sababu ya nchi yako, na Mungu ataendelea kukusaidia. Usikose kumwambia Mungu akuletee viongozi wazuri, viongozi ambao wanaendelea kulalamika kwa sababu ya nchi yako. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante, asante sana.